Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Mwanza, naomba nitoe taarifa kuhusiana na zoezi la ukusanyaji mapato. Tumeanza operation ya kufuatilia ukusanyaji wa mapato na lengo kuu ni kubaini wale wote ambao wanatuhujumu kwenye kazi ya ukusanyaji mapato. Tumeanza zoezi hili tarehe 11 mwezi huu wa 10, na kwa bahati nzuri siku hiyo ya kwanza tulianza kwenye vyoo vya Nyegezi Bus Terminal, stendi ya Nyegezi. Tulifanikiwa kumkamata mkusanya ushuru mmoja kwenye choo. Alikuwa anakusanya fedha bila kutoa stakabadhi kwa wateja. Hili ni kosa kisheria na ni hujuma kwa halmashauri na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tulimkamata ndugu Margaret Kasole na tulimpeleka polisi kwa ajili ya kumfungulia mashtaka. Huyu ni mtumishi wa wakala, kwa sababu hiki choo kina wakala anaitwa Dola K Traders. Kuanzia mwezi wa 8 mwaka huu tumeanza kutumia mawakala kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa wito kwa mawakala wetu kwamba wajiepushe na vitendo vya kuhujumu halmashauri, sababu ni kinyume na mikataba tuliyoingia, na pia itaikosesha halmashauri fedha kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya 5 imejikita kwenye kutatua kero za wananchi. Sasa hatuwezi kutatua kero za wananchi kwa ufanisi mzuri kama hatutokuwa tunakusanya mapato kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa mawakala wetu wote kuhakikisha kwamba kwa kila pesa wanayokusanya, hata kama ni shilingi 200, lazima risiti itolewe. Na tunatoa wito pia kwa wananchi kwamba wadai risiti kwa malipo yote wanayofanya ya ushuru, ada na kodi mbalimbali wanazolipa kwenye halmashauri na serikali kwa ujumla, ili tuweze kuwahudumia wananchi kwenye kiwango bora zaidi. Zoezi ni endelevu na linafanyika kwa vyanzo vyote. Tumeshaanza kwenye leseni za biashara, kwenye ada za usafi, kwenye vyoo vya halmashauri, kwenye chanzo cha kupakia na kushusha mizigo, kote. Hivi ninavyosema, ninavyoongea hapa, timu ya watumishi wa halmashauri tayari iko mtaani inafuatilia kuhakikisha kwamba mapato yanakusanywa ili tuweze kuwahudumia wananchi kwa ufanisi na kutimiza lengo la Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 la kuondoa kero kwa wananchi. Kutokutoa stakabadhi maana yake ni wizi, kwa hiyo ni kosa la jinai. Mbali na adhabu zetu ambazo sisi tunazo kama faini na kadhalika, lakini ndio maana umeona tumechukua hatua ya kumpeleka polisi kwa ajili ya kumfungulia mashtaka ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.